Jioni.
Kama kawaida mshamba elewi sawa, chumvi ya mawe.
Simba hanyatiwi bado?
Kama kawaida Simba nyatiwi na Simba sukuku. Slogan yangu bado iko pale pale na inaendelea kuwepo pale pale. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Nipo pande pande za shamba la bibi, nipo nimekuja kuangalia football. So, unajua mimi ni mtu wa football. Nipo ndugu yako Sadede chumvi ya mawe.
Timu yako imeonekana kutokuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri. Imetoka kupigwa 5-1 na mtani, lakini leo mnakuja kuchezana na Namungo, mnatokea nyuma, mnafurahia sare.
Yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nilikutana na mtani, nafikiri mwenyewe umeona kipindi cha kwanza timu yangu ilicheza mpira mzuri sana mpaka tunakwenda off time, timu ilikuwa imenifurahisha na wana Simba wote tulikuwa tumechangamka, tunafurahi sana, tumerukaruka mno. Kwenda off time, kurudi kipindi cha pili, wachezaji wangu kawa sielewi kitu gani kilichowakuta, wakawa wazito mno, utafikiri kama vyumbani kama walienda kukutana na kitu kimoja cha ajabu. Yani sijaelewelewa mpaka sasa hivi, yani kilichowakuta kitu gani vyumbani, lakini tuliwakamata watani, tucheza mpira mmoja mkubwa, mpira mmoja mzuri sana na tulienjoy, tulifurahi wana Simba Sports, lakini ndo bahati kwa yetu, cha kumshukuru Mwenyezi Mungu imekuwa 5-1, sio 5-0, 5 kwa ai, 5 kwa tairi.
Unaona mauzauza
Kwa hiyo
5-1, lakini zimeonekana kuwaumiza zaidi mpaka leo. Mmemfukuza kocha Robertinho ambaye alikuwa na takwimu bora kabisa, lakini ziliwafanya mnani 5-1. Ndio kitu gani ambacho unafanya kinakufurahisha kuona kama 5-1 sio kitu?
Kwa sisi wana Simba hatukuzoea yale mazingira ya kufungwa goli kama zile, lakini ndio yale football, na mpira una matokeo matatu na mpira una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo sana sana mimi nilichofarijika ni kuto kufungwa kwa sifuri, nilipata moja, sikupata kwa sifuri. Sasa nikawa najiuliza sisi 5-1 hali hii mtu nakuwa una raha. Hao wenzetu tuliwapiga 5-0 walikuwa wanaishishi vipi? Na hata wale tuliwafungaga 6-0 waliishishi vipi? Kwa hiyo ilikuwa so mwendelezo mzuri kwetu sisi wana Simba Sports, lakini ndio hali football. Na kama ulivyoangalia baada ya ile silaha tosha B2 bomba ambaye mimi nilikuwa naitegemea, ambaye ilikuwa inakaba na mabeki watatu watatu, sijui kulikuwa kuna maagizo maalumu. Yani alipopigwa ile, alipochezewa ile rafu tu pale mpira wenyewe Kibu Dennis, Kibu Denga, yani ile alipotoka Kibu Dennis tu ndio pale watani wakaanza haya, inategemea nyota mchezo siku alikuwa B2 bomba Kibu Dennis ndio alionyesha mpira wa hali ya juu, na ndio maana hata alipotolewa walipomuumiza wale mashabiki wao wakatoka pale wakashangilia mno, wakashangilia kwa furaha kwa ajili ya silaha Kibu Dennis.
Kibu Denis huyo. Kwa hiyo star wa timu sasa hivi Kibu.
Na yote kwa yote ndio hivyo matokeo yashatokea, lakini inaonekana kabisa ndani ya Simba Sports B2 bomba ni silaha moja hatari sana Kibu Dennis, hata watani wanaelewa na washukuru Mungu tu Kibu Dennis alikuwa hayupo. Na imani kabisa 5-1 asingezipata. Kibu Dennis siku alikuwa anataka aondoke na mpira, lakini ndio hivyo walibahatika kumuumiza kakangu.
Ndio Simba Ulaya mmeendeleza kwa maana ile hali yenu ya kuruhusu bao katika kila mchezo, lakini tunaona shida ni nini zaidi?
Chumvi ya
Maanake hili tatizo linaendelea, maanake ubingwa unaweza kuamliwa pia hata na magoli.
ando football ndivyo ilivyo. Ili ufungwe lazima ufanye makosa, ukifanya makosa unaadhibiwa. Wachezaji wangu na sasa hivi ukiangalia tuna mwalimu Veroni, mwalimu mpya, tutaona jinsi atakavyopanga kikosi chake, na kadri siku unavyoona, unajua Veroni anakuwa anaelewa na alikuwa ni kiungo bora Afrika Mashariki na Kati na kaichezea Simba kwa mafanikio makubwa, anajua boma la vivo kucheza kwa vivo. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwa uongozi wangu, maamuzi waliotumia kumleta Matola na yule kocha wetu yule wa magolikipa ambaye ameonekana Kadeni ana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote. Hayo mengine naelekea benchi la ufundi. Unajua Namungo kama Namungo, watu walikuwa wasichukule kama timu labda ya kubeza. Ni timu moja nzuri na wachezaji ambao wanatuelewa vizuri Simba Sports, wa wengine wametoka hadi kwetu sisi Simba Sports. Na to ukiangalia uchezaji wa Namungo kama Namungo walikuja kwa kujiamini kwa hali na mali, na kama Shiza Kichuya ni mchezaji mzuri, lakini ndio leo tu alikutana na beki zangu zimetulia, zimegangamala, ndio yale yaliyotokea. Na ukiangalia ligi ni tafu, ligi ni ngumu, na wachezaji wangu kama unavyoona, pamoja tulipopoteza na mtani bado hawajarudi ile kisawasawa, bado wanakuwa nawaza sana ile mechi, kwa sababu mechi tulishaikamata kipindi cha kwanza, cha pili ndo kama nilivyorudia tena kusema. Kwa hiyo matokeo tuliopata leo ndo ligi jinsi ilivyo, ligi ndio kama mbio za marathon. Kwa hiyo yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata, aliyokula kala pointi moja sio haba, na ligi kama unavyoona mbio ndefu kakangu Sadede chumvi ya mawe.
Ndio, baada ya kipigo mambo mengi sana yameibuka. Wapo ambao wanampinga Murtaza Mangungu wakisema kwamba ajiuzuru. Wewe ni mwanachama na mshabiki ambaye unaifuatilia Simba na unaisupport kwa muda mrefu. Nataka tufahamu msimamo wako katika hili.
Sadede chumvi ya mawe, mimi sio shabiki tu, Na ni mwanachama wa Simba Sports Club. Narudia tena kukuambia mimi sio shabiki tu, na ni mwanachama wa Simba Sports Club. Mpira sikuanza kufuata leo wala juzi. Mpira unaofuatilia muda mrefu sana. Nibahatika uwanja huu wa Uhuru hapa nikiwa dogo janja. Ilikuwa mechi yetu ya mwisho mwaka 86 ile, nakumbuka ilikuwa 86. 86 ilikuwa mechi ya mwisho na watani, ilikuwa hiyo mechi wakitufunga watani tunashuka daraja. Na kocha wetu alikuwa nafikiri Kigi Kibadeni Mputa, alikuwa na jamaa mmoja jina kidogo limenitoka. Baadhi ya wachezaji wetu waliamua kusimamishwa kwamba wasicheze ile mechi. Alikuwepo Amis Tobias Gagarino marehemu na John Makelele. Ilikuwa kuna baa moja iko nje hapa uwanja jirani na msikiti. Mechi inachezwa off time, tumefungwa goli 1-0 na watani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakubwa wetu wa kipindi kile waliingia vyumbani kwenda kukaa na wachezaji kuambia tatizo liko wapi. Ndio Simba Sports unakuambia. Yule mkubwa wetu mmoja akamchukua kapteni akampeleka pale kwenye kile kibao cha magoli ambacho unachokiona mpaka sasa hivi. Chini pale palikuwa mzigo mmoja wa bakola. Akaja akaonyeshwa, akamwambia unaona mzigo wa bakola huu? Sasa leo ule wenu hapa mfungwe na timu watani zetu. Kweli bwana. Wakaenda pale kwenye bari kwa jirani, wakamchukua Amis Tobiasi, wakamleta, kavalishwa hapo tayari yuko Matingas. Akaletwa pamoja na John Makelele Zigzaga. Mpaka mpira unaisha, tumafunga goli 2-1. Hiyo unaposikia John Makelele Zigzaga alikuwa anayumba na dance. Kwa hiyo mimi ninachokuambia, kwa mimi jinsi ninavyojua mpira, alikuwa anayumba kutoka alikuwa na tayari yuko Matingas.
Anayumba staili au aliyumba kutokana alilewa?
John Makelele Zigzaga hiyo. Wao walianza kutupiga kipindi cha kwanza goli 1 mpaka mpira unaisha goli 2-1. Hatukushuka daraja. Hiyo ndo Simba Sports. Kwa hiyo kuna vitu unajua sio kila unachoambiwa mtu unakuwa unakisadiki moja kwa moja. Unaangalia. Kwa mfano mimi nataka nijiulize, kwa mfano hutaki kuumiza sana kichwa. Pale tumeona wote mpira jinsi ulivyokuwa ukichezwa. Haya, huyo Mangungu kaka golini. Mangungu kaka golini, uje uniambie leo Mangungu. Sasa Mangungu pale alikuwa yuko wapi? Sasa alikuwa kama kiongozi. Wachezaji walipwa mishahara. Wachezaji wanalipwa kila kitu, wana bonus, wanakula vizuri, na hakuna timu yote Tanzania hii ambaye inakula vizuri kama wachezaji wetu wa Simba Sports. Wanalipwa kila kitu. Ndio timu pekee ndio tunaongoza kuwa na mchezaji ambaye tunamlipa hela nyingi kuliko timu yote. Milioni 35 kuna mchezaji anachukua ndani ya Simba Sports.
Nani huyo?
Siwezi kukutajia, si unajua labda kwenye familia yake anadanganya anachukua hela ndogo. Kwa mimi siwezi kukutajia ni nani. Sasa wewe unacheza mpira, wewe mwenyewe usipojituma, usipochangamka, unataka kuja kumlaumu kiongozi kwa lipi? Mimi sipo huko bwana. Mimi niko pamoja na viongozi wangu, nashikamana na viongozi wangu. Kinachotakiwa tu wachezaji wenyewe wajitume, wapambanie timu yetu. Wanapojituma, wanapoipambania timu yetu, sisi hakuna timu yote kutuzuia Afrika Mashariki na Kati. Na imani kama wachezaji wangu watajituma kisawasawa, hakuna timu yote itakayetuzuia sisi Afrika Mashariki na Kati. Viongozi wangu wale ndio viongozi wangu, nimewachagua mimi mwenyewe. Kama ukiangalia kama Master Frank Again, yule kachaguliwa na mwekezaji. Mimi naanzaje kumchukia mwekezaji mwenyewe akiamua sawa. Mengine mimi siingilii. Mimi sasa nadili na wachezaji wangu nikiwa kama mchezaji wa 12 ndio shabiki mzee wa mipasi milioni kakangu. Sina mambo mengi.
Leo mmepiga pasi ngapi? Maanake inaonekana pasi zilikuwa zinagoma kununua.
Pasi leo kipindi cha kwanza tulipiga chache, kipindi cha pili kidogo ndio tulikuja kipindi. Leo tulipiga pasi 250 saa dede chumvi hapa.
Ah, sijaizoea Simba Sports hivyo 250.
Upepo kidogo haukuwa wetu, lakini inshallah aliyokula amekula chumvi ya mawe.
Tumezoea pasi ile 1000 mia ngapi?
Leo pasi 250, lakini inshallah aliyokula amekula.
Pasi 30 na ngapi?
Simba nguvu moja, tuendelee kushikamana. Ndio maana yake mshamba elewi kakangu.